Haya, leo tulikuwa kwenye somo letu la tasawufu, tuko na kitabu chetu Majmaul Bahrain, na nakumbuka kama sijasahau, mtanikumbusha kama nimekafirika. Tuko kwenye ukurasa 48, mahala panasema wakad tabayyana laka, na kwa hakika imeshakubainikia, ayuha taliba lilhaqi, ewe unayetafuta haki, ittifaqan naswara, kuwa kumewafikiana baina ya manasara wa Kristo bihaulai, na hawa jamaa alladhina ambao yaghuruna nnasa, wanawatapeli watu, wanawadanganya watu, annahum humu ansarullah, kwamba wao ndo wanomnusuru Mungu wa rasulu na mtume wake, ansarullahi wa rasuli, kwamba wao ndo wanamnusuru Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wala isu kadhalika, na hawako hivyo kiukweli, bali innahum, isipokuwa hawa answaru sunnati shaitan, vile wanavyojiita answaru sunna, nyie mnashangilia tu sawa, lakini maana iliyojificha pale, hawa ni answaru sunnati shaitan, watu wanaoinusuru suna ya shetani. Suna wanaoinusuru ni ile walioanzishia na sheitani. Wa idha tasamu, na pale wanapojiita bisalafiyuna kwamba wao ni masalafu, eti hivyo unavyosikia salafu salafu, fa inna salafahum, hakika yule mtangulizi wao wanayejinasibisha naye kwamba wao wanamfuata ni Dhul Khuwaisira, yule bwana alomtukana mtume kwamba hajui kugawa sadaka wala si mwadilifu katika utoaji migao, wa Muhammad ibn Abdul Wahhab, na Muhammad ibn Abdul Wahhab, wal farainatu lati kanat qablahum, na mafirauni waliokuwepo kabla ya hao. Sawa, hujawahi kusikia akikwambia kwamba mpaka hata Firauni alikuwa ni mtu wa tauhidi, kina Abu Jahali walikuwa watu wa tauhidi, sawa, kina Umayya ibn Khalaf walikuwa watu wa tauhidi. Mwisho wasema makafiri wote ni watu wa tauhidi, sio? Kusha wanaifafanua kwamba wale jamani watu wa tauhidi fulani, tauhidi tauhidi ni tauhidi. Wewe ukishamthibitishia mtu kwamba yeye ni mtu wa tauhidi, umeshamkubali kwamba ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo wanacheza na akili za watu tu. Walidhalika, ndo maana kwa sababu hiyo tarahum, unawaona, la yaamuruna, hawaamrishi bikatili mushriki, kwamba mshirikina auliwe, minal yahudi, katika mayahudi wa nasara na Wakristo. Fa innahum, hakika hao, indahum, kwa mawahabi ni muwahiduna, hao ni watu wa tauhidi. Hamwezi mkatumwa muwaue, hao ni watu wa tauhidi. Mawahabi wanaamini, Wakristo, Mayahudi, Manaswara, hawa ni watu wa tauhidi. Walakini yaamuruna bikatili man yaamuru nnasa, lakini watamuua mtu anayeamrisha watu bitaadhimi nabii, kumtaadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa indahum mushriku, huyo kwao wao sasa ndio mshirikina anayefaa kuuliwa, sio anayehimiza watu kufuata Ukristo na Uyahudi. Yule ni mtu wa tauhidi kule kwao. Fa ama nasara, ama Wakristo, walwahabia, na mawahabi, wa misluhum, na mfano wao hao ni zumratu wahidu, zumratu wahida, ni kundi moja hilo. Walakinnahum tafaraku, lakini wamefarakana, kila mmoja kashika njia yake, ligharadhihim, kwa sababu ya lengo lao maalum. Liyakudu baadhuhum nnasa, ili baadhi yao wawakokote watu minal masajidi, kutoka misikitini, ila jahannama, kuwapeleka jahannam, bitaharifi kalami kitabillahi, kwa kuyageuza geuza tafsiri maneno ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, wa hadithi nabii, na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, an mawadhiha, wakazitoa kwenye maana yake maalumu, wakazipa maana nyingine, sawa, ila ghairi maanaha, wakazitoa kwenye maana yake maalumu, wakazipeleka kwenye maana yasiyokuwa yake kabisa. Huko ndiko wanakowatumbukiza watu katika jahanamu, huku watu wanashangilia wanaposema ule upuzi wao, utasikia takbir. Manake haya mazezeta maskini hayana ilmu, kisha yanategemea kutoka kwa watu ambao nia na madhumuni yao ni mabaya. Haya, wa baadhuhum, na wengine wao, liyakudu nnasa min alkanais, wawakokote watu kutoka makanisani, ila jahannam, kuwapeleka jahannam. Wahum ahluha, na hali ya kuwa wao ndo watu wa huko haswa. Sawa, hawa Waislamu si watu wa huko, lakini wamepelekwa kwa sababu ya tashwishi, sawa, na shubha walizotengenezewa na watu wanaodai kuwa ni viongozi wao. Wa itikadu kulli min alfariqaini, na itikadi ya makundi yote mawili haya, Wakristo na Mawahabi, batilun, ni itikadi batili.
Kama sayati, kama itakavyokuja inshallah. Qala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, laqad kafara alladhina qalu, wamekufuru kwa hakika wale waliosema inna Allaha thalithu thalatha, kwamba Mwenyezi Mungu ni nafsi ya tatu katika zile nafsi tatu. Wama min ilahin illa ilahu wahidun, na hakuna Mungu isipokuwa mmoja tu. Wa illam yantahu, na Mungu anasema wasipokoma, amma yakuluna, haya wanaoyasema, la yamasanna alladhina kafaru, itawashika walokufuru, minhum, katika wao, adhabun alim, adhabu kali sana. Tauhidi tatu hizo sawa sawa na nafsi tatu, tofauti ni lugha inayotumika tu. Hawa wanasema Kiswahili, wale Kiarabu, lakini wanachozungumza kuambia watu ni kimoja tu. Wote wanahimiza watu kuamini utatu mtakatifu, hakuna jingine. Japokuwa biashara yao itaharibika watu wakijua hivi, basi ndo hujaribu kuitetea, lakini wote ni watu wa utatu mtakatifu. Na Mwenyezi Mungu asema hao ndo makafiri na wote ni watu wa motoni tu. Waqala taala, na amesema tena Mwenyezi Mungu, intaliku, nendeni, ila ma kuntum bi, kwa kile mlichokuwa nacho, tukadhibuna, mkikadhibisha kitabu cha Mwenyezi Mungu na kumkadhibisha mtume wa Mwenyezi Mungu na kumkadhibisha Mungu mwenyewe kwa sababu yacho nini? Intaliku, nendeni, ila dhillin, kwenye kimvuli chenu, dhi thalathi shuabi, chenye matawi matatu. Ni majazi ya utatu mtakatifu, majazi ya tauhidi tatu. Ndo Mungu anasema kajificheni chini ya kimvuli chenu chenye matawi matatu. Wakristo ni nafsi tatu, mawahabi tauhidi tatu. La dhalili, hapatokuwa na kimvuli hapo cha kuwafunika, wala yughni, na hakuna kitakachowatoshereza mina lahabi, na kuepuka na moto wa Jahannam. Hakuna kimvuli watakikuta hapo, wala hakuna cha kuwatoshereza kuwanusuru mina lahabi, na moto wa Jahannam. Innaha tarmi, hakika hiyo inarusha micheche, bishararin, inarusha cheche, kalkasri, kama mijumba mikubwa sana. Cheche moja tu ni kama mijumba mikubwa sana ya gorofa. Kaannahu jimalatu, inakurupuka spidi utafikiri ni migamia sufuri ya njano. Kuna migamia fulani ya njano kule ni mibishi mzee, likikurupuka hilo kifaa mchezo linapita nawe. Ndo Mungu alivyofananisha cheche za Jahannam zinavoruka. Wailu yauma idhin, ole wao siku hiyo, lilmukadhibina, wale walioikadhibisha haki ya Mungu na mtume, katika surati Mursalat. Wal ayati fi dhalika, wal ayati fi dhalika kathira, na aya kuhusu hilo ziko nyingi. Wama hamalani, na hakuna kilichonipelekea ala radihim, kuwaradi, ila isipokuwa izalat alfitna, kuondoa fitna lati adhauha, ambayo wameisambaza, wanasharuha, wakaieneza, hata dhanna baadhi muslimin, mpaka wakadhani baadhi ya Waislamu, anna ma yakuluna, kwamba haya wanayosema sema huwa alhaqu, ndo haki, hatuwezi kunyamazia vitu kama hivi. Wama huwa illa, hakuna hicho na chenyewe hicho si chochote, illa jahlun, isipokuwa upumbavu mahdhu mtupu, wa qiyadatu nasi ila nari, na kuwavuta watu wanawapeleka motoni, huku wakiwaitakidisha na kuwaaminisha kuwa wanawapeleka peponi. Hilo jambo haliwezi kuachwa bure. Kwa hiyo inshallah tunasimama hapa, tutakuja kuendelea rasmi kwenye radi moja baada ya nyingine. Mwenyezi Mungu atufanyie taufiki na atufanyie sahali inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.